Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo, mkate wa leo. Bado tunawatazama waimbaji, bado tunawatazama waimbaji. Kifungu kinachotuongoza ni Zaburi ya 33 mistari mitatu ya kwanza. Pigeni Bwana vigelegele, enyi wenye haki, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10. Mwimbieni sifa, mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi, kwa sauti ya shangwe. Amen. Kama nilivyokuahidi katika kipindi kilichopita kwamba leo tutazungumzia kuhusu wimbo mpya. Mstari wa 3 nasema, mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi, kwa sauti ya shangwe. Wimbo mpya. Wimbo mpya hapa maana yake ni kwamba wimbo ili uwe mpya lazima utoke kwa Bwana. Wengi watajiuliza naongea nini, lakini nisikilize. Wimbo mpya lazima utoke kwa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio anahitaji kuimbiwa. Yeye ndio anahitaji hizi sifa zetu tunazompa. Kwa hiyo nizungumze na watunzi wa nyimbo, ninyi watunga nyimbo, walimu wa kutunga nyimbo, walimu wa kufundisha nyimbo. Kipindi hiki na nyakati hizi na miaka hii tunayoishi imekuwa na mabadiliko makubwa sana, na mitindo ya uimbaji imekuwa mingi mno. Namna za kuimba na ubunifu mwingi umetokea miaka hii tunayoishi. Na baadhi ya kwaya na waimbaji wengine binafsi wameshamezwa na mtindo wa dunia hii. Maana kuna mtindo wa dunia hii wanavyoimba na wanavyocheza na wanavyopiga, mitindo yao na wao wameendelea kuibuni kwa namna mbalimbali. Ipo ya namna mbalimbali, ilikuwepo ya zamani, imeshakuja mingine, ni mitindo yao na hakuna mtu anawazuia, wanaendelea namna yao ya kuimba, namna yao ya kucheza, namna yao ya kupiga, namna yao ya kuvaa, namna yao ya kujiweka, iko namna hiyo hiyo kwa namna yao. Lakini tunapokuja huku kanisani, lazima tuwe na namna yetu na mtindo wetu, namna yetu ya kuvaa, namna yetu ya kuimba, namna yetu ya kupiga vyombo, namna yetu ya kuwa safi. Lazima tutofautishwe. Kama mwandishi wa kitabu cha Warumi, waraka kwa Warumi, Mtume Paulo sura ya 12 mstari wa 2 anasema, msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, pate kuyafanya mapenzi ya Mungu. Maana yake kuna namna ya dunia hii na kuna namna ya mbinguni. Kwa hiyo sisi waimbaji kanisani lazima tuimbe namna ya mbinguni, sio ya dunia hii. Maana Mtume Paulo anaposema msifuatishe namna ya dunia hii, maana yake ipo namna ya dunia hii. Kama ipo namna ya dunia hii, basi ipo namna ya mbinguni pia. Kama kuna namna ya utungaji wa nyimbo wa dunia hii, kuna namna ya mbinguni ya utungaji wa nyimbo. Kama kuna namna ya dunia hii ya uvaaji kwa waimbaji, basi kuna namna ya mbinguni ya uvaaji kwa waimbaji. Kama kuna mitindo mbalimbali ya dunia hii, basi kuna mitindo mbalimbali ya mbinguni inayowapasa waimbaji. Kwa hivyo, wewe mtunga wimbo, nyinyi watunzi wa nyimbo za kwaya, lazima nyimbo zenu zitoke kwa Bwana. Kama wimbo wako hautoki kwa Bwana au hautokani na neno la Bwana, Basi wimbo huo mbele za Mungu utakuwa makelele tu. Ngoja nirudie. Wimbo unaotunga na utakaowafunza waimbaji wako lazima utokane na neno la Bwana. Kama hautokani na neno la Bwana, basi wimbo huo ni wa namna ya kidunia tu, ambao mbele za Mungu ni makelele tu. Kwa hiyo wimbo wowote ambao hautokani na neno la Bwana, yani kutoka kwenye Biblia au direct kwa Mungu moja kwa moja kwa kufunuliwa, kama hautokani hivyo, basi huo ni wa kidunia. Kwa hiyo waimbaji wangu, mwimbieni wimbo mpya, mwimbieni Bwana wimbo mpya. Wimbo mpya maana yake lazima wimbo huo unaoutunga na kuwaimbisha waimbaji wako lazima utokane na neno la Bwana. Kama hautokani na neno la Bwana, basi wimbo huo haufai. Hata kama umejitahidi kuweka melody inayovutia kama nini, lakini kama haitokani na Bwana, haiongozwi na Roho wa Mungu, wimbo huo hauna maana mbele za Mungu. Jambo la pili, wako waimbaji, watunzi wengi wanajaribu kuiga watu wengine, wanajaribu kuiga melody za watu wengine. Hii ni shida kubwa, na hii pia imekuwa shida kubwa. Baadhi ya watunzi wa nyimbo wanaiga wenzao. Ukiona umeanza kuiga, maana yake umeishiwa, umeishiwa mafuuna mafunuo tena, umeishiwa. Usiige. Imefika mahali sasa, badala ya kuiga basi hata kwaya fulani walivyoimba, ye anaiga mtindo na namna ya kidunia. Kumbuka nimekwambia kuna mtindo na namna ya uimbaji wa kidunia. Kwa hiyo hata utunzi wao na namna yao ni hiyo hiyo. Sasa baadhi ya walimu wetu wa kwaya wamekuwa wakiiga mtindo na namna ya dunia hii. Hiyo si sawa. Hiyo si sawa. Mitindo na namna ya mbinguni ni mitamu sana. Narudia tena, mtindo na namna ya dunia ya mtindo na namna ya mbinguni ni tamu sana kuliko ya dunia. Ukiiga kutoka mbinguni, ukitunga wimbo wako kutoka mbinguni, yaani maana yake kutoka katika neno la Mungu, hata melody utapewa kutoka kwa Mungu huyo huyo, itakuwa tamu sana. Waimbaji wanapoelekezwa hivyo wanafuata hivyo kwa sababu mwalimu amesema. Lakini ngoja niwaambie, mkifanya hivyo mtaimba ndiyo, lakini ni namna ya kidunia na ambayo mbele za Mungu itakuwa makelele. Kwa hiyo badilisheni, acheni kuiga mtindo na namna ya dunia hii. Iko mingi na watu wengi wameshaingiza kanisani. Kwa nini sijui? Kwa nini mnavutwa? Kwa sababu kwetu kuna utajiri. Melodi zetu ni yani ziko za kutosha, namna zetu ziko za kutosha. Kwa nini mnavutwa na ulimwengu? Msikubali kuvutwa na ulimwengu. Mbele za Mungu uimbaji wenu utakuwa makelele. Maana yake hata mkifanya mtakachofanya, hata wanadamu wakiwasifuje, mbele za Mungu itakuwa zero. Nani anakubali kufanya kazi zero? Nani anakubali kufanya kazi ya jasho na kupoteza muda halafu mwisho wa siku upate zero? Niwaombe sana walimu, watunzi wa nyimbo, msiige namna ya ulimwengu huu. Ipo wazi na wengi mmeshaingiza kanisani na kwenye kwaya. Ondoeni hiyo, Mungu asije akawakasirikia akawaadhibu vibaya. Lakini Mungu awasaidie mfanye vizuri na mtapata baraka. Mimi nawaambia mtapata baraka sana.
Mkiiga mitindo na namna ya mbinguni. Ipo. Ukiitaka hiyo, kaa vizuri na Mungu. Kaa vizuri na Mungu, utafunuliwa, utapewa. Nimeshuhudiwa walimu wengi wakisema wimbo huu nilikuwa nimelala nikapewa katika ndoto, nikaamka nikauandika. Mmoja naye akasema namna hii ya wimbo huu na namna nilivyosikia vyombo katika ndoto ndivyo hivyo nilivyowafundisha waimbaji wangu. Ukisikiliza melodi yake ni tamu sana. Basi nimeona nikwambie hayo. Kama una maswali au una chochote cha kutaka kusaidiana na mimi, namba zangu za simu ziko hapo kwenye hiyo cover, basi utanipigia tuongee. Lakini waombe pia msiache kusubscribe na kuniunga mkono katika utumishi huu. Tukutane tena katika kipindi kijacho, bado tunawatazama waimbaji. Kwa jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nikutakie kila laheri. Amen.